Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadan bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi ahbabihi wa sallim wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah ma'a ta'atihi ayyuha al-ikhwatu al-a'izza, kama qala Allah subhanahu wa subhanahu fi al-Qur'an al-Majid, inna lilmuttaqina mafaza, sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu ndugu zangu, jambo la mwanzo kabisa naanza kuzihusia nafsi zenu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu ndugu zangu, lakini shukurani nyingi sana nazipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa mapenzi na ihsani zake ametujalia muda huu tukawa tupo katika msikiti huu tukiwa tunatekeleza moja katika vitu ambavyo alivyoviamrisha yeye. Wapo wengi ambao muda kama huu wengine walitamani wazipate hizi neema kama tulivyozipata sisi, lakini kwa sababu mbalimbali, wengine udhuru wa kisheria na wengine pasina udhuru wa kisheria wamekosa nafasi kama hizi. Kwa ni lazima tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ili tuendelee kupata ziada katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala hizi na nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la in shakartum la zidannakum, mkiwa mna desturi, mkiwa mna tabia, mkiwa mnanishukuru, ini harfu shartia hiyo, mkiwa mkinishukuru basi la azidannakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nitakuzidishieni. Lakini ukifasiri kabisa kwa ndani ndani pale Allah subhanahu wa ta'ala la azidanna ameweka nuni tawkidi thaqila, ni nuni ambayo inatia msisitizo ambao ni mzito. Manake ziada na ziada ya ziada ya mambo yetu basi kabisa kabisa yapo kwenye shukurani kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unataka Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyokupa moja au mbili zibaki, basi huna budi na huna budi, unatakiwa uzidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu ndugu zangu, mimi leo nitaongelea ile khuluqul zile katika tabia murua za Uislamu, zile tabia za Uislamu, na nitaongelea mada yangu ya kwamba Muislamu katika tabia zake, katika murua zake, ni Muislamu anatakiwa ajishushe, awe ana tabia ya kujishusha. Jishushe ewe Muislamu. Baada ya kujishusha kwako, Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye atakayekupandisha. Katika tabia za Kiislamu au murua wa Muislamu ni Muislamu sehemu yoyote anapokwenda awe ana tabia ya kujishusha, hata kama kuna kitu gani ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala amempa. Ile tawadhui ndo tabia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata wanawazuoni, hata masahaba ndo zilikuwa tabia zao za kujishusha sana. Nakumbuka kuna kisa kimoja, Sayyidina Ali alikuwa akimpenda sana Sayyidina Umar bin Khattab, lakini sasa alikuwa anapendelea kutafuta namna ambayo anataka kumpa sadaka Sayyidina Umar bin Khattab. Basi akachagua sempuli yake yeye ya kiaina yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioleza fadhila za kuanza salamu kwa Muislamu mwenzake, lakini Sayyidina Ali akachagua yeye kila siku awe ni mtu wa kuitikia salamu kwa Sayyidina Umar bin Khattab. Ili jambo likaenda mpaka likampelekea kitu kama kumkera Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar akaenda kumshtaki Sayyidina Ali kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipopeleka mashtaki yake, Mtume ana desturi baada ya kusikiliza jambo huku anapenda kusikiliza na huku. Yaani kwa mfano, na haya ndo maisha anavyotakiwa yawe. Kwa mfano kama leo kuna jambo limetokea labda la Sheikh Walidi huku. Sasa mtu mwenye tabia ya Kiislamu asilishadadie wala kulichukulia kwa kuchukulia upande mmoja. Kama umepata chansi ya kusikiliza upande mmoja tu, nyamaza. Allah subhanahu wa ta'ala Utaenda kujikuta una maswali kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo hayana majibu. Nyamaza. Basi Mtume akamuita Hassan Ali, we Ali, we bwana wewe, mbona una tabia wewe ya kuwa kila siku Sayyidina Umar anakuanzia salamu. Sasa ndio kweli. Kwa nini unafanya hivyo? Asa Mtume, mimi nampenda huyu Sayyidina Umar bin Khattab, lakini sasa kila nikiangalia ni sadaka gani ambayo nataka nimpe, nakosa. Nikaamua tu mimi kwenye salamu, kwa sababu anayeanza salamu anapata fadhila, nikaamua huko kwenye salamu nimwache Sayyidina Umar kila siku yeye awaga anazichuma hizo. Angalia tawadhu ya juu kabisa ya masahaba katika kila sehemu, anaona huyu bana, basi mie niwe kwake. Hata hapa yeye bado Sayyidina Ali alikuwa ni mtu wa kujishusha. Tawadhu ni tabia ya kujishusha, ni murua ambayo Waislamu wanatakiwa kuwa. Hata hawa matabi tabiina, maimamu wetu alkiramu wanne. Siku moja Imamu Shafi anasema, ana uhibbu salihina walastu minhum wakrahu man tijaratu almaasi. Imamu Shafi yeye kwa tawadhu yako iliyokuwa kubwa, Imam Shafi anasifika kwa ibada, kwa uchamungu, yani mpaka ile ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia hifadhi ya ajabu. Imam Shafi mwalimu akifundisha, anavyomaliza kufundisha vyote vile alivyofundisha Imam Shafi kavishika. Na hata darasa la kesho linapofika, kama kuna jambo ya mwalimu anasahau, anamuuliza Imam Shafi, bana hebu sema, na Imam Shafi anasema. Siku moja alipita barabarani Imam Shafi, alipopita barabarani akaona mguu wa mwanamke, yani mguu, yani akati anapita pale kuna nguo, upepo ukapita ukamuonyesha mguu wa mwanamke. Anafika siku ile darasani kuhifadhi kukawa ni tabu, akaenda kwa mwalimu wake anaitwa Waqi, anasema shaqautu ila Waqi an su'i hifdhi wa arshadani ala tarqil maasi. Akasema Imam Shafi, sasa nilienda kumshtakia mwalimu wangu huyu Waqi kwamba hifadhi yangu leo mbona sielewi. Yule bwana akamwambia acha maasi, akagundua kwamba ni hivi. Lakini yeye Imam Shafi anasemaje? Ana uhibbu salihina walastu minhum, mimi napenda watu wema lakini mimi si katika wao. Imam Shafi anasema yeye anapenda watu wema lakini sie katika wao, lakini anawachukia wale ambao biashara zao wenyewe ni maasi. Sasa Imamu Ahmad naye amesoma kwa Imamu Shafi, akamwambia hata tuhibbu salihina walastu minhum. Imam Shafi, Imam Ahmad ikabidi amjibu, wewe bana unapenda watu wema kwa sababu gani? Unawapenda kwa sababu wewe ni katika wao. Alafu pale anaposema hii basi akasema hamaka Allahu min tilka albidhaa, Allah subhanahu wa ta'ala akukinge kabisa na hayo mambo. Angalia hawa tawadhu yao iliyokuwa ya juu sana, walikuwa ni watu wa kuwashusha. Baada ya kujishusha kilichotokea nini? Imam Shafi amekufa mwaka 204, mwaka 204 Hijiria, Mpaka leo, mpaka kiyama anatajwa, vitabu vyake vinasomeshwa, elimu yake inasomeshwa kweli kweli. Kwa sababu nini? Alichukua ile tabia ya Kiislamu, tabia ya kujishusha. Lakini ukiangalia visa vipo vingi sana, tabia za kujishusha hizi, visa vipo vingi sana watu waliojishusha na Allah subhanahu wa ta'ala aliwanyanyua kwa ajili ya kujishusha kwao. Kisa cha mwisho kabla ya kuingia huku, kuna mtu mmoja anaitwa Bwana Nu'man, Bwana Thabit. Baba huyu ndo alimzaa Nu'man ambaye anafahamika kama Imamu al-Azam Abu Hanifa. Huyu bwana wakati anatoka anaenda kusoma, mama yake alimpa vitu vyake, bwana, hivi utatumia wewe kula njiani. Sasa anaenda kutafuta mwalimu, angalia, anakwenda kutafuta mwalimu umbali ambao vyakula vyote ambavyo mama yake alimpa vimekwisha na mwalimu hajampata, anaenda kutafuta elimu. Wewe leo saizi walimu wapo kila kona na bado umebeba ujinga kichwani kwako, afu unataka uende kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kona saizi ukienda ICS mwalimu, ukienda wapi mwalimu, ukienda wapi, kila kona. Lakini huyu bwana anakwenda mbali kweli kweli, kwenda vyakula vyake vimeisha. Ndio kisa cha tufaha, kisa maarufu. Akaenda akachuma tufaha, akati anakula, akati anafika katikati akagundua hili lina mwenyewe. Nafanyeje? Nimekula kitu cha mwenyewe alafu Mwenyewe sijaomba ruksa yake. Umeona hizi tabia za Kiislamu kabisa, tabia za basi sasa hapa siondoki mpaka mwenyewe aje. Akakaa pale mpaka mwenyewe akaja. Mwenyewe alipofika akamwambia, mzee wangu, naomba nisamehe, nimekula mie tunda lako, lakini nimekula kwa bila ya ruksa yako, naomba unisamehe. Wewe bana, yule mzee akajifanya kama amechukia, akaondoka akaenda nyumbani. Mzee Thabiti akamfuata, akafuata mpaka nyumbani. Yule bwana alipofika nyumbani akafunga mlango. Yule bwana kwa sababu hajapewa msamaha, akasubiri pale ila salatu subuhi, mpaka swala ya asubuhi anasubiri pale. Watu walivyokuwa na khushui na khudhui na tawadhu ya hali ya juu, sio atajijua mwenyewe bana, mimi bana si nimemuomba msamaha bana. Ile tawadhu ya hali ya juu, mtu akafika pale. Yule mwanaume anaamka pale asubuhi, anamkuta wakaongozana wakaenda kuswali. Walivyorudi anamwambia mzee bana, upo yeye? Sasa nipo. Sasa wewe bana, kama kweli unataka msamaha wangu, mimi nina masharti. Kwa masharti hayo ukifanikisha kwenye masharti hayo, basi mimi nitakupa msamaha wangu wewe unaotaka. Ambia mzee, kwa sababu mie nataka msamaha, nipo tayari kwa jambo lolote. Sasa mie na mwanangu, mwanangu huyo kipofu, mwanangu huyo kiziwi, mwanangu huyo kilema, msamaha wangu ili upate unatakiwa umuoe mwanangu. Yule bwana tawadhu yake, unyenyekevu wake ulikuwa wa juu sana. Anaogopa siku moja atakapokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na hali gani. Akakubali kumuoa kipofu, akakubali kumuoa kiziwi, akakubali kumuoa kilema. Asa nipo radhi bwana. Basi ndoa ikafungwa pale. Ilivyofungwa ndoa, huyu bwana akawa anatoka sasa, anakwenda chumbani, aenda akakutana na mke wake. Anafika pale kanyong'onyea kweli kweli, sasa yani huko nakutana vile, nakutana dudu gani mimi huko? Mashaallah. Katoka, alipofika pale akasema, kwa sababu ana tabia za Kiislamu, inabidi unapoingia ndani utoe salamu. Tabia za Kiislamu tunasomeshana sana. Huwa kuna mtu, kwa hakuna mtu, toa salamu kwanza unapoingia nyumbani kwako. Basi yule mwanaume alipofika pale akatoa salamu, assalamu alaikum. Akasema mimi natoa salamu tuijibiwe sijibiwe sawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alipotoa salamu ikajibiwa wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi mbona nimejibiwa? Anaingia ndani anamkuta yule mwanamke akatoka pale amekimbia kuja kumkumbatia mume wake. Anasema huku usinikumbatie kwanza babako wewe, hakuna babako, hakuna mwanaume muongo kama babako, unamkumbatia bibi bwana. Usikumbatie bwana. Babako muongo sana. Kaniambia wewe kilema, umenyanyuka hapo umenifuata. Kaniambia wewe bubu, nimetoa salamu umeitikia. Lakini kaniambia kiziwi umeisikia kwamba ile ni salamu. Wewe babako muongo. Hasa baba hajaongopa. Baba hajaongopa. Faida ya tawadhui inapatikana ni hapa duniani mpaka kwa akhera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia baba, alivyokuambia mimi ni kipofu alitumia balagha, mimi sijawahi kuona kitu cha haramu. Ndio maana baba alikwambia mimi ni kipofu. Lakini alivyokuambia kiziwi bado alitumia balagha. Vile vile mimi mwenyewe sijawahi kusikia haramu mpaka hapa nilipofikia. Na alivyokuambia mimi ni kiwete kiwete kweli, sijawahi kwenda kutoka kwenda sehemu ya haramu mpaka hapa nilipofikia. Ile tawadhu yake ile imemleta kumpata mwanamke kama huyu. Ile tawadhu yake ya kujishusha, hiki kitu sio changu, nimtafute mwenyewe, lakini baada ya mwenyewe mpaka nipate msamaha. Nikishapata msamaha ndo niendelee na mambo mengine. Msamaha wake ulimfanya akakesha mpaka asubuhi, anakesha anaomba msamaha. Tawadhu, kujishusha, ndio tabia ya Uislamu. Sasa ndo akampata mwanamke kama huyu, hajawahi kwenda kwenye dhambi, hajasikia dhambi, hajafanya lolote katika dhambi mwanamke. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala akawakirimu mtoto ambaye ana hatari, ndio huyo anaitwa Nu'man ibn Thabiti Abu Hanifa, Imamu al-A'zam, wenyewe wakimuita ndio imamu mkubwa. Huyu imamu katika wale maimamu wanne, huyu imamu yeye ndo mkubwa wao kiumri. Au kusema kinaniliki, kila mtu ana mpenzi wake, lakini huyu Huyu ni tabi, amekutana na baadhi ya masahaba huyu Abu Hanifa. Tawadhu hii ndio ilimpelekea huko. Lakini sasa tuangalie shairi moja hapa. Mwanashairi mmoja ametuandalia maneno mazuri kuelezea hiyo tawadhu. Anasema tawadhu, anakwambia ewe ndugu yangu, hebu kuwa mnyenyekevu. Takun inda alilahu mukarrama, ukiwa una tabia ya kujishusha utakuwa mtukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usijali watu wanasema mbona jana na kujishusha, usijali hilo. Wewe kuwa mnyenyekevu tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unakuwa mtukufu, na ukiwa mtukufu kwa Allah imetosha. Anasema fa inna tawadhui yarfa'u lilinsana, hakika kule kunyenyekea ndo kitu silaha kubwa ambayo inamnyanyua mwanadamu. Hakuna kitu kinachomnyanyua mwanadamu kama kuwa na tabia ya kujishusha. Ndo utaona kwamba wewe unasoma au wale ambao wanasoma katika darasani, tunasoma watu wengi hasa hata hizi elimu za dini tunasoma watu wengi sana wanaokuwa mashehe wachache, na muda mwingine wanakuwa mashehe watu ambao hatukuwatarajia. Unakaa baadaye unamsikiliza, sasa huyu ndo alikuwa shehe, kwa sababu huyu alichukua somo zuri la kunyenyekea. Kunyenyekea, unyenyekee kwa mwalimu, unyenyekee kwa Waislamu wenzao, unyenyekee kwa nani, unatakiwa unyenyekee. Anasema wala tamshi fakhran baina qaumika mujiba, usitembee kwa kujiona, usitembee kwa kujifahari baina ya watu, ukatembea kwa kujiona. Kuna miendo yetu sisi vijana, unatembea shekhe, gari huna, lakini unadundika mwenyewe kama dunia umeumba wewe. Sasa usitembee hivyo, tembea hata kwenye ardhi, tembea kwa kunyenyekea, kwa sababu ujanja wako katika ardhi mdogo sana shekhe. Ardhi inavyokwambia tamshi ala dhahri, unatembea lakini masairatuka fi batni, wewe marejeo yako yapo katika tumbo langu, usilinge. Na hapa shekhe anasema ameunga aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujifahari, kwa kujionaona. Anasema fa innal kibra yuratha khusrana, kwa sababu kiburi kinacho zaidi, yani hana anachopata mtu mwenye kiburi zaidi ya hasara. Unaweza ukajiona hapa duniani huna hasara kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala labda akakupa visenti, unachokipata unakipata, lakini asili ya kiburi ni hasara, kwa sababu wewe umeenda kuchukua kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu chake. Kiburi ni kitu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea mshairi anasemaje? Rasulullahu khairu nasi ajmauhum, mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huyu ndo mbora wa watu wote unaowaona, wa kwanza kuumbwa mpaka wa mwisho, mbora wao ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakana litawadhui khaira unwanan, lakini mtume ukitaka umfahamu huyu ni nani, umfahamu huyu ni nani, ni kwa sababu ya kujishusha kwake. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajishusha. Kuna kisa kimoja kamsaidia bibi, yani yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali kuna baadhi ya watu wewe ukipata kinani kidogo tu msikiti utakufagia, umepata kinema kidogo tu utakufanya hizi kazi. Mtume kamsaidia bibi. Kuna bibi mmoja amemfuata kule, hamjui mtume, lakini alivyomuona akamsaidia mpaka nyumbani. Yule bibi anasema, yani wewe unaonekana sio kijana wa hapa eh? Wewe unaonekana sio kijana. Vijana wa hapa wote ni watu wa kujitakabari, hizi tabia sio za kwao. Lakini sasa nakupa nasaha, kuna mtu anaitwa Muhammad, kuwa naye tahadhari naye. Huyu anatangaza kwamba waungu zetu sisi, waungu wa baba zetu sio wenyewe. Akamwambia Muhammad mwenyewe ndio huyu. Yule bibi akaanza tawadhu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio hili, tuna mambo mengine mengi sana. Mtume alikuwa ni mwengi sana wa tawadhu. Sasa anasema hapa, huyo Rasulullah ambaye ndo khairu khalqillah, huyo alikuwa na tawadhu ya juu kweli kweli. Mtume alikuwa anafanyaje? Yujalisu masakini wa yahnu rahima, anakaa na maskini, lakini hao maskini anawaonea huruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikaa na maskini. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala katika sira, kuna muda Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Dhuha ile anasema wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna. Mtume akapewa utajiri, lakini hata alipopewa utajiri alikuwa akikaa akianzisha chama chake cha kuwatetea maskini. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ujalisu masakina, anakaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maskini. Wewe shehe umepata kielimu kidogo tu, basi maskani pale uji kututembelea, tutabadilika vipi shekhe? Umesoma tu hapa hadithi mbili tu unazijua kichwani, utaki bana, unaona sisi wote tumepotea. Kuwa mnyenyekevu shekhe, sisi tunategemea tabia yako unyenyekevu, na sisi tubadilike. Sasa tunajuaje kama kusoma? Kwani kusoma ni madigirii? No, kusoma sio madigirii, ni ile elimu uliyoisoma umeifanyia kazi vipi shekhe? Hadha ndo, hii ndo elimu. Yaani hata ukasoma wala adiyati au wala asiri, ile wala asiri aya zake nne tu zile, lakini ili tujue wewe msomi umeielewa ile, ni umeifanyaje kazi wala asiri. Shekhe anaendelea anatuambia, anasema fakun mithluhu khulqan walinan wa rahma. Basi tumemsikia tabia ya mtume hiyo, basi kuwa mfano wa tabia ya mtume, uwe mpole, uwe una huruma. Tanalu fi dunya wal akhirati ridwana, ukishachukua hii dunia na akhera ndio utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Idha ma tawadhata lillahi sadiqan, ukiwa unyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kunyenyekea, rafaaka rabbul arshi ihsana, Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua kwa hisani, atakunyanyua kwa wema wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona sisi watu wengi sana kwa kunyenyekea kwao Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua. Mmeona leo mfano mmeuona leo Sheikh Walidi anatoka pale, kila mtu anamtaka. Kwa sababu gani? Hakuchagua baada ya kuwa shekhe wa mkoa, hakuchagua, alikaa na wote unyenyekevu wake. Alikaa na maskini, alikaa na mashehe, alikaa na watu ambao sio mashehe, alikaa na Kadiria, alikaa na Ansari Sunna waliokuwa wanataka wote, alikaa nao. Leo wote wanamlilia. Ni nini? Ni haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tuonyesha mfano. Ukinyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua. Make wote, kuna muda wa sabana, usikae na wasanii, usipowasogelea wale nani atakayobadilisha? Yaani ndio una mwanao, ndio hii nasemaga, mtoto wa kike amepata mtihani kateleza, kapata mimba, baba anafukuza, toka. Sasa shekhe, yule kateleza, kuna mwanadamu ambaye mkamilifu? Sasa unapomfukuza manake wewe mkamilifu la kwanza. Mkae naye ndani, mwambie kuteleza ni tabia ya mwanadamu, alafu mpe nasaha. Sasa kule anaenda wapi? Akiendelea kufanya madhambi, si ndio wewe? Yule shekhe Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ametuonyesha namna faida ya kunyenyekea kwa Sheikh Walidi. Anasema fadwa anka kibran la yufidu li sahibi, achana na kibri, usijione alhabibi, kwa sababu kiburi siku moja, hata siku moja hakijawahi kumpa faida mwenye nacho. Mwenye kiburi hajawahi kupata faida na kiburi chake. Wasir fil wara khulqan wa imana, naishi katika watu kwa tabia njema na imani. Yaani watu wakiwa wanataka wakutafute wewe Sheikh, hata kama jina limekutoka, wasema bana, kuna kijana mmoja mpole sana anakaa hapa, kijana mmoja anampenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kwa Wakristo uwape sifa kama hizo, unakaa nao pale, wasema bana, tunamtafuta mtu fulani hivi, yule yupo hivi, basi katika sifa zako ziwe hivi, ni tabia njema na imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasalullah, anamalizia Sheikh anasema tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayarzuquna tawadhua, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi, atujalie kitu ambacho kinaitwa tawadhui, kunyenyekea. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja watu wenye kunyenyekea, wa ibadu rahmani yamshuna ala al-ardi hauna, ni watu ambao hata kwenye ardhi wanatembea kwa kunyenyekea. Ndio sifa kubwa ya Waislamu, sifa kubwa ya Waislamu ni kunyenyekea. Lakini katika tumalizie na kasida na shairi lingine, mshairi mwingine naye anatuambiaje? Anasema tawadhui fa innal majda laysa bikibrihi, anasema nyenyekea, utukufu haupati mtu kwa sababu ya kiburi chake. Hajawahi kupata mtu kwa sababu ya kiburi chake. Na mifano tunayo mingi sana, sawa eh? Kuna mwamba alijifanya na kiburi sana, anaitwa Firauni, mpaka leo lipo sura lake linatisha sheikh. Firauni. Mwingine anaitwa Haman, Hamana wa Firauni huyo huyo. Allah alimpa mali, mali zake zile Wanasema watu sijui 70 kubeba funguo zake walikuwa hawawezi. Watu 70 shekhe, funguo ya hazina yake hawawezi. Lakini mwisho wa siku kwa zile kiburi zao zile, Allah subhanahu wa ta'ala yule na mali zake zote alimfukia chini, mbaa nenda kale adhabu yake. Firauni akampeleka kwenye maji, Allah subhanahu wa ta'ala akaenda akamfezehesha kule, kwa sababu sio mwenendo wa Kiislamu. Sasa hata wewe shekhe usije, na nimesema tangia Ijumaa iliyopita, mtu usije ukasema bana mimi maskini jeuri. Sio tabia za Kiislamu kuwa jeuri. Anaendelea shekhe anasema, lakini kitu kinachompa utu mtu tukufu, anasema walakinahu bitaqwa wa husnul khulqi, ni kuwa na takwa na tabia zilizokuwa njema ndio huyu mtu zinazompa ucha Mungu. Anasema fa idha shita rifatan inda rabbika daiman, ukitaka wewe kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akunyanyue maisha na maisha, falzimu tariqa alhilmi warrafiqi, basi lazimiana na njia ambayo ndani yake imebeba upole na unyenyekevu. Shekhe, kuna muda mwingine unaweza ukasoma hivi ukachagua ukaanza kubeba tu bana, wewe uwe mnyenyekevu tangia asubuhi mpaka jioni. Jishushe shekhe, jishushe, jishushe. Kwa dakika mbili nitakumalizia ni kisa ambacho sana nakisimulia sana. Kuna bwana mmoja miaka ya nyuma alitoka huko alipotoka, alikuja hapa Mbeya, alisoma kwa walimu zake, wakamfundisha tawadhui, kunyenyekea. Kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya sehemu wakitoka wanajua Mbeya Uislamu hamna, hata kama Uislamu upo watu waliosoma hawapo, wanafahamu vitu kama hivi. Basi kuna bwana mmoja huyu hakuwa na tabia hizo, alisoma na elimu ikawa imemuingia. Alipofika Mbeya hapa miaka ya nyuma sana, nimesimuliwa na wazee wangu kisa hiki. Sasa yule bwana alipofika hapa, yeye alikuwa ni mwalimu kule, akalipofika hapa ile daraja la kuwa daraja la yeye uchamungu wake ulivyokuwa kuwa mkubwa, alipofika hapa elimu yake yote akaitoa akaiweka chini, akafika kwa mwalimu wa kipindi hicho hapa Mbeya, kama sio Sheikh Khatibu ni Sheikh wa kina Musa huko nyuma nyuma kidogo. Akamwambia mwalimu, nimekuja mie kwako nianze kusoma alifu. Akawa anasoma alifu kwenye darasa lile, anaingia anamtafuta shekhe, anasoma na anasogea taratibu taratibu, anasogea taratibu taratibu. Basi huyu bwana alikuwa ni mtu wa Dar es Salaam. Kipindi cha likizo akatoka akaenda zake Dar es Salaam, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kujishusha sasa huku, kwa sababu hata wale watu wa msikitini wakiwa wakimuona anasoma alifu wakawa wamechagua, wakawa wamemuona wameweka daraja la alifu, huyu bwana alifu alifu tu huyu. Ndio wale wazungu wakasema usikihukumu kitabu kwa kuangalia cover yake, usiangalie, usikijaji kitabu kwa kuangalia cover ya nje, utaumia shekhe. Basi siku moja huyu mwanaume huyu shekhe wetu sasa hapa marehemu Sheikh Khatibu akatoka akaenda Dar es Salaam, naye alikuwa ameenda kwenye ziara zake. Anapofika kule akamkuta kuna darsa pale likawa linaendeshwa. Kumbe yule mwalimu wa ile darasa la pale amesoma na huyu bwana ambaye anakuja kusoma kwa huyu shekhe Alifu. Kwa hiyo huyu bwana akirudi tu Dar es Salaam, lile darasa wanamwachia na kule anasoma vitabu, shekhe anafundisha vitabu. Sio tena hii huku anaposoma nini kule anafungua mijeledi shekhe. Mijeledi ya maana. Basi mwalimu Atibu alipofika Dar es Salaam akasema, na mimi nataka nipate faida kidogo, nitafuteni darasa hapa niende nikahudhurie. Akafika akawa amechelewa kidogo, afika kule akawa anatoa toa. Kwa sababu amechelewa, anakuta darasa linaendelea. Akasema, mbona huyu kama mwanafunzi wangu huyu? Huyu mbona mwanafunzi wangu huyu? Sasa kila ameweza kusali akasogea, akamkuta mwamba anatoa vitu shehe. Sio mchezo. Baadaye akamwambia hapana shekhe, kule ilikuwa sehemu zenu, sisi tumefunzwa bwana, tukifika kule tuwe tuna tabia. Unyenyekevu wake huyu bwana ukasababisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana aliporudi, ujumbe wa kuja huku bwana, yule mtu msimchezee, aliuleta shekhe wa mkoa. Bwana, yule mtu sio mtu kama mnavyomjua nyie.
Tabia ya tawadhu, unatakiwa Muislamu popote ulipo pale, wewe nyenyekea tu. Tabia Allah atakuweka wapi, kazi ya kukaa wapi, muachie Allah subhanahu wa ta'ala. Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba.